Za mkonge yanatuharibia taswira ya nchi nje ya nchi, kwa maana kwamba inaweza ikafika sehemu wakati mwingine tunaona ugumu, kwa maana kwamba wakulima wa mkonge hawapati wanunuzi, lakini kumbe makampuni machache yametuchafua nje ya nchi na kuonekana kwamba Watanzania ni matapeli. Sijui kama ni lugha nzuri, kwa maana kwamba Watanzania ni matapeli. Sasa katika hili Mheshimiwa Waziri Mkuu, linachafua taswira ya nchi ambayo hii inatakiwa kidogo Mheshimiwa Waziri Mkuu likemewe na zaidi ziweze kuchukuliwa hatua, na pale hata hatua za kisheria kama itawezekana, nafikiri itapendeza zaidi. Tulipata mfano kwa maana kwamba kuna kampuni ya Unicode Tanzania Limited inadaiwa dola za Kimarekani 69,870 na kampuni ya Fibers hii na Chilale hii ya Saiso Company, hii ni ya Spain, hii iko nchini Hispania. Hili deni la dola 69,000 Mheshimiwa Waziri Mkuu ni la muda mrefu, lakini kampuni sasa imekuwa ikizungushwa, mara wanataka wapelekane mahakamani na vitu kama hivyo, hali ambayo inatuchafulia taswira nzuri ya Tanzania nje ya nchi katika swala zima la tasnia ya mkonge. Lakini kampuni hiyo hiyo tena ya Unicode Tanzania Limited inadaiwa dola za Marekani 50,000 na kampuni moja inaitwa Cite Egyptian hii Wood ya Morocco. Unaona, wana deni Spain, wana deni tena Morocco. Kwa hiyo unaweza ukatizama Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama nilivyosema, hii inatuchafulia nje ya nchi. Lakini zaidi kuna kampuni ya LM Investment inadaiwa dola za Kimarekani 23,335 na kampuni ya Elmania, hii ni kampuni iko nchini Misri. Kampuni nyingine Mheshimiwa Waziri Mkuu inayodaiwa ni Katani Limited. Katani Limited yenyewe inadaiwa dola za Kimarekani 189,000 na kampuni hii inaitwa Dada Agriculture, lakini kampuni nafikiri mmiliki wake ni Mchina. Kwa hiyo unaweza ukatizama kampuni ya China inamdai Katani Limited kiasi cha dola za Kimarekani 189,000. Lakini pia kampuni hiyo ya Katani Limited Mheshimiwa Waziri Mkuu inadaiwa jumla ya shilingi milioni 90 na kampuni moja inayoitwa Deo, hii ni ya kizalendo ya hapa hapa Tanzania. Lakini mwisho kwa wale ambao wanazidi kudaiwa ni kampuni ya kwa Shems. Shems yeye anadaiwa milioni 55.8 na kampuni ya Almasia. Hii ni kampuni ya mzawa ya hapa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kusikia yaliyojiri na kwa maana yaliyogundulika na kamati yako, naomba basi nikueleze hatua chache ambazo zimechukuliwa na timu yako kama ambavyo umekuwa ukituelekeza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, timu yako imefanikiwa kurejesha nyumba 10 zilizoko ndani ya jiji la Tanga katika maeneo ya Raskazoni, Bombo, Nguvumali na Market Street ambazo zilinunuliwa na watumishi hao pamoja na jamaa zao kwa njia ya udanganyifu. Wamiliki wa hizo nyumba ni marehemu Dr. William Madundo, Lemens Tarimo, Ali Mnyani, Francis Nkuba, Andrew Boimanda, Yusuf Maumba, Jesse Mguto, huyu mfirisi ambaye naye alinunua nyumba lakini alipokuwa mjanja naye akaiuza kwa mtumishi mmoja wa BOT anaitwa Mgonya Royce. Lakini zaidi nyumba tatu tumechukua nyumba ya Royce Ngidos na Dr. Abdalla Ngazi, na mwisho ni nyumba ya Justin Mtejeta. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hizi nyumba tumezirejesha serikalini katika maana ya kwamba maelezo tulikuwa tumeyapata kutoka kwa wahusika wenye hizi nyumba ni kwamba hawa wote walikuwa ni watumishi wa mamlaka ya mkonge. Ilivyokuja zoezi la ubinafsishaji, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakapewa upendeleo watumishi wa mamlaka ndio watakaouziwa nyumba mapema katika lile zoezi la kubinafsisha. Lakini wao kwa sababu hawakuwa na fedha na kipindi hicho walikuwa wanaidai mamlaka, wakasema fedha zetu zitakapotoka, kwa maana fedha zao mafao, kwa lugha rahisi, mafao yao ndio yakatwe zile fedha kulipia zile nyumba, ambayo ilikuwa ni jambo zuri tu. Na kwa bei ya nyumba ilifika sehemu, kwa sababu kulikuwa na ushindani, wakafika sehemu akaambia tuangalie yule mshindani wa juu, wewe mhusika uliye kwenye ile nyumba ndio utakaolipa bei. Ilikuwa ni wazo zuri. Lakini kumbukumbu tulizozipitia Mheshimiwa Waziri Mkuu, hatuoni ni wapi hizo fedha wamelipa, katika maana kwamba walisema wakati kwenye mafao yao, lakini pia kukawa kumeanzishwa umoja wao unaitwa MIM. MIM wakanunua hisa ndani ya Katani Limited, wakasema sasa zile mafao yetu tukatwe tena, mafao yetu ya MIM tukatwe, mafao yetu tunaenda kulipia MIM kununua hisa. Hapo hapo tena wanasema hizo fedha zetu ziweze kulipia nyumba. Sasa hatukuona ushahidi wa wazi ambao watu wametuonyesha kwamba mimi nililipa kiasi hiki na nilipewa pengine stakabadhi ya kuonyesha malipo ya hii nyumba, Hatuoni Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na si hivyo tu, ndio maana tukafikia hatua ya kwamba hizi nyumba sasa kwa sasa sio nyumba zao, unless Mheshimiwa Waziri Mkuu yamuliwe vinginevyo, kwa sababu hizo nyumba hawajazilipia, ina maana hizo nyumba wanakaa bure. Sasa tumeamua hizi nyumba Mheshimiwa Waziri Mkuu zirudi serikalini ili serikali sasa iweze kuzipangia matumizi mengine. Na si kwa maana hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu pengine kwamba timu yako imekuwa na ubabe, hapana. Sio nyumba zote ambazo ziliuzwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa utaratibu huo tumezichukua, hapana. Kuna watu waliuziwa nyumba katika utaratibu mzuri, tuna PSRC walituletea vithibitisho, wengine walilipa kwa fedha taslimu, na mtu anakuonyesha kabisa kwamba nimeenda benki nimepeleka kiasi cha fedha. Wapo wazee, kuna Juma Msangi nakumbuka, alafu kuna magodown 10 na ngapi, 14 yaliuzwa pale eneo la golf. Yale walikuja wahusika na tuliwahitaji, walikuja walitupatia hati zao, lakini tumewarejeshea kwa sababu taratibu zilifuatwa. Na pia kuna mama mmoja anaitwa nafikiri Vurugu, mama Vurugu, naye nyumba yake iliuzwa, alinunua katika utaratibu mzuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, zile nyumba ambazo zote tumekuwa na mashaka tumeamua zirejeshwe serikalini mpaka hapo itakapoamuliwa vinginevyo. Lakini pamoja na hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu, kurejeshwa hizo nyumba 10 ambazo ziko ndani ya jiji la Tanga, timu Mheshimiwa Waziri Mkuu imeweza kurejesha nyumba 22 zilizoko ndani ya mashamba ya mkonge. Tulivyotembelea Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenye yale mashamba ya mkonge, tulikuta kuna nyumba ziliuzwa. Zile nyumba ziliuzwa na Katani Limited, lakini kimakosa, kwa sababu zile nyumba mpaka leo hii hazina hata hati, kwa sababu ziko ndani ya mashamba ya serikali. Kwa hiyo huwezi ukauza nyumba ndani ya shamba la serikali alafu ukaendelea kusema kwamba wewe nyumba ni yako, unless kuwe na utaratibu mzuri ambao utakaofanyika wa kuweza wewe kubadilisha miliki iweze kuenda kwa mtu mwingine. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumerejesha nyumba 22 na wahusika tumeshawaita, tumeongea nao na tayari wamesha sign form zile za kusarenda. Kwa hiyo kwa sasa hizo nyumba ni mali ya serikali. Na hizo nyumba Ngombezi kuna nyumba 11, Hale kuna nyumba 2 Mheshimiwa, Magoma kuna nyumba 2 na Magunga kuna nyumba 1. Na zaidi kwenye kiwanda cha Tancod kuna nyumba 6 tumezirejesha. Na pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, pale kwenye eneo la Tancod, wengine tutalitizama namna gani baadaye tunaweza tukalifanya, kulikuwa na kambi pale ya Tancod na za mkonge yanatuharibia taswira ya nchi nje ya nchi, kwa maana kwamba inaweza ikafika sehemu wakati mwingine tunaona ugumu, kwa maana kwamba wakulima wa mkonge hawapati wanunuzi, lakini kumbe makampuni machache yametuchafua nje ya nchi na kuonekana kwamba Watanzania ni matapeli. Sijui kama ni lugha nzuri, kwa maana kwamba Watanzania ni matapeli. Sasa katika hili Mheshimiwa Waziri Mkuu linachafua taswira ya nchi, ambayo hii inatakiwa kidogo Mheshimiwa Waziri Mkuu likemewe na zaidi ziweze kuchukuliwa hatua, na pale hata hatua za kisheria kama itawezekana, nafikiri itapendeza zaidi. Tulipata mfano kwa maana kwamba kuna kampuni ya Unicode Tanzania Limited inadaiwa dola za Kimarekani 69,870 na kampuni ya Fibers hii na Chilale hii ya Saiso Company, hii ni ya Spain, hii iko nchini Hispania. Hili deni la dola 69,000 Mheshimiwa Waziri Mkuu ni la muda mrefu, lakini kampuni sasa imekuwa ikizungushwa, mara wanataka wapelekane mahakamani na vitu kama hivyo, hali ambayo inatuchafulia taswira nzuri ya Tanzania nje ya nchi katika swala zima la tasnia ya mkonge. Lakini kampuni hiyo hiyo tena ya Unicode Tanzania Limited inadaiwa dola za Marekani 50,000 na kampuni moja inaitwa City Egyptian hii Wood ya Morocco. Unaona, wana deni Spain, wana deni tena Morocco. Kwa hiyo unaweza ukatizama Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama nilivyosema, hii inatuchafulia nje ya nchi. Lakini zaidi kuna kampuni ya LM Investment inadaiwa dola za Kimarekani 23,335 na kampuni ya Elmania. Hii ni kampuni iko nchini Misri. Kampuni nyingine Mheshimiwa Waziri Mkuu inayodaiwa ni Katani Limited. Katani Limited yenyewe inadaiwa dola za Kimarekani 189,000 na kampuni hii kampuni inaitwa Dada Agriculture, lakini kampuni nafikiri mmiliki wake ni Mchina. Kwa hiyo unaweza ukatizama kampuni ya China inamdai Katani Limited kiasi cha dola za Kimarekani 189,000. Lakini pia kampuni hiyo ya Katani Limited Mheshimiwa Waziri Mkuu inadaiwa jumla ya shilingi milioni 90 na kampuni moja inayoitwa Deo, hii ni ya kizalendo ya hapa hapa Tanzania. Lakini mwisho kwa wale ambao wanazidi kudaiwa ni kampuni ya kwa Shems. Shems yeye anadaiwa milioni 55.8 na kampuni ya Almasia. Hii ni kampuni ya mzawa ya hapa Tanzania.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kusikia yaliyojiri na kwa maana yaliyogundulika na kamati yako, naomba basi nikueleze hatua chache ambazo zimechukuliwa na timu yako kama ambavyo umekuwa ukituelekeza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, timu yako imefanikiwa kurejesha nyumba 10 zilizoko ndani ya jiji la Tanga katika maeneo ya Raskazoni, Bombo, Nguvumali na Market Street ambazo zilinunuliwa na watumishi hao pamoja na jamaa zao kwa njia ya udanganyifu. Wamiliki wa hizo nyumba ni marehemu Dr. William Madundo, Lemens Tarimo, Ali Mnyani, Francis Nkuba, Andrew Boimanda, Yusuf Maumba, Jesse Mguto, huyu mfirisi ambaye naye alinunua nyumba lakini alipokuwa mjanja naye akaiuza kwa mtumishi mmoja wa BOT anaitwa Mgonya Royce. Lakini zaidi nyumba tatu tumechukua nyumba ya Royce Ngidos na Dr. Abdalla Ngazi, na mwisho ni nyumba ya Justin Mtejeta. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hizi nyumba tumezirejesha serikalini katika maana ya kwamba maelezo tulikuwa tumeyapata kutoka kwa wahusika wenye hizi nyumba ni kwamba hawa wote walikuwa ni watumishi wa mamlaka ya Mkonge. Ilivyokuja zoezi la ubinafsishaji, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakapewa upendeleo watumishi wa mamlaka ndio watakaouziwa nyumba mapema katika lile zoezi la kubinafsisha. Lakini wao kwa sababu hawakuwa na fedha na kipindi hicho walikuwa wanaidai mamlaka, wakasema fedha zetu zitakapotoka, kwa maana fedha zao mafao, kwa lugha rahisi, mafao yao ndio yakatwe zile fedha kulipia zile nyumba, ambayo ilikuwa ni jambo zuri tu. Na kwa bei ya nyumba ilifika sehemu, kwa sababu kulikuwa na ushindani, wakafika sehemu akaambia tuangalie yule mshindani wa juu, wewe mhusika uliye kwenye ile nyumba ndio utakaolipa bei. Ilikuwa ni wazo zuri. Lakini kumbukumbu tulizozipitia Mheshimiwa Waziri Mkuu, hatuoni ni wapi hizo fedha wamelipa, katika maana kwamba walisema wakati kwenye mafao yao, lakini pia kukawa kumeanzishwa umoja wao unaitwa MIM. MIM wakanunua hisa ndani ya Katani Limited. Wakasema sasa zile mafao yetu tukatwe tena, mafao yetu ya MIM tukatwe, mafao yetu tutaenda kulipia MIM kununua hisa. Hapo hapo tena wanasema hizo fedha zetu ziweze kulipia nyumba. Sasa hatukuona ushahidi wa wazi ambao watu wametuonyesha kwamba mimi nililipa kiasi hiki na nilipewa pengine stakabadhi ya kuonyesha malipo ya hii nyumba. Hatuoni Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na si hivyo tu, ndio maana tukafikia hatua ya kwamba hizi nyumba sasa kwa sasa sio nyumba zao, unless Mheshimiwa Waziri Mkuu yaamue vinginevyo, kwa sababu hizo nyumba hawajazilipia, ina maana hizo nyumba wanakaa bure. Sasa tumeamua hizi nyumba Mheshimiwa Waziri Mkuu zirudi serikalini ili serikali sasa iweze kuzipangia matumizi mengine. Na si kwa maana hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu pengine kwamba timu yako imekuwa na ubabe, hapana. Sio nyumba zote ambazo ziliuzwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa utaratibu huo tumezichukua, hapana. Kuna watu waliuziwa nyumba katika utaratibu mzuri, tuna PSRC walituletea vithibitisho, wengine walilipa kwa fedha taslimu, na mtu anakuonyesha kabisa kwamba nimeenda benki nimepeleka kiasi cha fedha. Wapo wazee, kuna Juma Msangi nakumbuka, alafu kuna magodown 10 na ngapi, 14 yaliuzwa pale eneo la golf. Yale walikuja wahusika na tuliwahitaji, walikuja walitupatia hati zao, lakini tumewarejeshea kwa sababu taratibu zilifuatwa. Na pia kuna mama mmoja anaitwa nafikiri Vurugu, mama Vurugu, naye nyumba yake iliuzwa, alinunua katika utaratibu mzuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, zile nyumba ambazo zote tumekuwa na mashaka tumeamua zirejeshwe serikalini mpaka hapo itakapoamuliwa vinginevyo. Lakini pamoja na hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu, kurejeshwa hizo nyumba 10 ambazo ziko ndani ya jiji la Tanga, timu Mheshimiwa Waziri Mkuu imeweza kurejesha nyumba 22 zilizoko ndani ya mashamba ya mkonge. Tulivyotembelea Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenye yale mashamba ya mkonge, tulikuta kuna nyumba ziliuzwa. Zile nyumba ziliuzwa na Katani Limited, lakini kimakosa, kwa sababu zile nyumba mpaka leo hii hazina hata hati, kwa sababu ziko ndani ya mashamba ya serikali. Kwa hiyo huwezi ukauza nyumba ndani ya shamba la serikali alafu ukaendelea kusema kwamba hiyo nyumba ni yako, unless kuwe na utaratibu mzuri ambao utakaofanyika wa kuweza wewe kubadilisha miliki iweze kuenda kwa mtu mwingine. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumerejesha nyumba 22 na wahusika tumeshawaita, tumeongea nao na tayari wamesha sign form zile za kusarenda. Kwa hiyo kwa sasa hizo nyumba ni mali ya serikali. Na hizo nyumba Ngombezi kuna nyumba 11, Hale kuna nyumba 2 Mheshimiwa, Magoma kuna nyumba 2 na Magunga kuna nyumba 1. Na zaidi kwenye kiwanda cha Tancod kuna nyumba 6 tumezirejesha. Na pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, pale kwenye eneo la Tancod, wengine tutalitizama namna gani baadaye tunaweza tukalifanya, kulikuwa na kambi pale ya Tancod